Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah ya ilaha al-makhluq. Ala ala ladayka shukran mashquq. Amawiya khalaqtana min ma'i dafiq. Ya man rabaitana birahmatika al-lasiq. Nashhadu annaka rabbus samai tabaq wa Muhammadu nabiyyuka masduq. Muhammadu najina yawma as-sa'iq. Natawassal ya Allah bihabibika ar-rafiq. Allahumma salli salatan mashquq wa rafi'u darajatan ala sayyidil makhluq wa ala alihi al-asdaq wa sahabatihi minhum Abi Bakari Siddiq. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na pia kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allahu tabaraka wa taala amemtuma katika ardhi hii akiwa rahmatan lil alamin, kwa maana akiwa ni rehma kwa walimwengu wote. Ama ndugu zangu Waislamu, ama mimi katika siku hii ya leo, ama mada na ambayo nakusudia kuifikisha kwenu ni mada yenye anwani inayosema yatambue matibabu yaliyofanywa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na zitambue nataij, fawaida kubwa zilizopatikana katika mafundisho ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu wabarik wasallam. Ndugu zangu, ama katika siku hii ya leo nitaelezea kitu kinachoitwa talbina. At-talbina ni moja katika matibabu yaliyoelekezwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ili watu kujipatia ponyo, watu kuweza kupona kutokana na maradhi ya aina mbalimbali. Hatimaye watu wakajihakikishia afya zao, wakawa vizuri katika afya zao, wakawa safi kabisa katika afya zao, hatimaye wakaweza kufanya ishtighali zao vizuri kabisa, na hatimaye wakaweza kufanya ibada zao katika hali ya ukamilifu wa hali ya juu. Ndugu zangu, leo nitazungumza kitu kinachoitwa talbina, lakini kadhalika nitaelezea fawaidu sihia, yani faida za kiafya zinazopatikana katika kitu kinachoitwa talbina. Naweza nikakwambia saddiq au la tusaddiq, kubali au usikubali. At-talbinatu mujimmatun lilfuad, hii talbina ina uwezo mkubwa kuhakikisha kwamba inaondosha maradhi ya moyo, yani maradhi yale ya moyo. Talbina ina uwezo mkubwa wa kuondosha maradhi ya moyo ambayo yamekuwa yakiwasibu baadhi ya binadamu. Talbina ina uwezo mkubwa wa kuondosha baadhi ya maradhi ya moyo ambayo yamekuwa yakiwasibu baadhi ya binadamu. Lakini kuna swali la pili, hal ta'lamu anna min arkhasi wa afdali wa anfa'i al-adwiya at-talbina? Hivi unafahamu ya kwamba dawa ambayo ilikuwa rahisi mno, lakini kadhalika ilikuwa bora mno, lakini kadhalika dawa yenye manufaa makubwa mno, unafahamu kama ni talbina? Haya ni mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kitu cha tatu, ma alhikmatu min alwasiyatu nabawiya bitadawa bitalbina, nini hikma ya wasia wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama wa namna gani mtu anaweza kujitibia kutokana na kitu kinachoitwa talbina? Hikma yake ni nini kwa wasia utokanao na mafundisho ya Mwenyezi Mungu na maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu wabarik wasallam? Lakini kitu cha nne, hal taarifu kam faidatu litalbina, hivi unafahamu talbina ina faida ngapi? Hili ni swala la nne au swali la nne ambalo biidhnillahi tabaraka wa taala linahitaji kupatikana kwa majibu yake ili mambo yaende katika mustawa unaotakiwa. Lakini kadhalika kitu cha tano, at-talbina shifaun min mu'dhamil adwa, kwamba talbina ni shifaa kutokana na dawa zilizokuwa bora kabisa ambazo zinaweza kumtibia na kumwondoshea maradhi ibnu Adama, hatimaye mwanadamu akawa katika hali ambayo iliyokuwa safi. Tukitazama katika hadithi ambayo imeitwa muujiza, Hadithi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, pale ambapo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema at-talbinatu mujimmatu lilfuadi almarid tudhhib bi ba'dhi alhuzni, ya kwamba hii talbina ina uwezo mkubwa wa kuondosha maradhi yaliyomsibu, maradhi ya moyo ambayo yamemsibu ibnu Adama, mwanadamu. Lakini pamoja na hivyo, atudhhibu bi ba'dhi alhuzni, na kadhalika talbina ina uwezo wa kumwondoshea mwanadamu baadhi ya huzni ambazo zilogandamana katika sehemu ya moyo wa huyu mwanadamu. Kwa hiyo tunapata kufahamu ya kwamba mwanadamu anapokuwa katika mashakili alfuad, matatizo ya moyo, basi kadhalika huyu mwanadamu anaweza kutumia talbina ikawa kwake ni shifaa, ikawa ni ponyo kwa hurma na utukufu wake Allahu tabaraka wa taala. Lakini kabla hatujakwenda kuziona fawaidu talbina, fawaida za talbina, lakini cha msingi tunataka tujue kwanza hiyo talbina ni kitu gani. Hadha amrun muhimun jiddan, jambo hili ni muhimu sana ambalo linahitajika tuweze kulielekeza. Kwanza watu wajue talbina ni nini. Baada ya kujua hiyo talbina ni kitu gani, basi kadhalika tuweze kwenda sambamba ili tuweze kuona kile ambacho kilichoelekezwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kile ambacho kimeelekezwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu wabarik wasallam. Tunasema ma hiya talbina, hiyo talbina ni nini? Tunasema at-talbina hasaun yu'malu min mil'aqatayn min daqiqi ash-sha'ir binakhalatihi thumma yudafu lahuma kubun min al-ma' وتطهى على نار هادئة لمدة 5 دقائق ثم يضاف كوب من لبن وملعقة عسل نحل وسميت بالتلبين تشبيها لها باللبن في بياضها ورقتها. Hiyo talbina ni kitu gani? Tunasema at-talbina hasaun, kwamba talbina ni mchanganyo maalum, yuhmalu min mil'aqatayn min daqiqi ash-sha'ir, ambayo inachukuliwa vijiko viwili vya unga wa ngano, thumma yudafu lahuma kubun min alma, kisha huwekwa ndani yake glasi ya maji, watutha ala narin hadiatin, na kadhalika itawekwa katika moto ambao ulio hafifu mno, limuddati 5 daqaiqin, katika muda usiopungua dakika 5. Kisha baada ya hapo, thumma yudafu kubun min labanin wa mil'aqatu asali nahlin, kisha itawekwa glasi ya maziwa, lakini kadhalika itawekwa kijiko kimoja cha asali ya nyuki. Hapa sasa patapatikana kitu kinachoitwa talbina, ambayo ni moja katika matibabu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ambayo yameelekezwa katika hali ya ufasaha mno. Tunapata kitu kinachoitwa talbina. Lakini kwa nini imeitwa talbina? Wasumiyatu bitalbina, imeitwa talbina kwa jina hili tashbihan laha billabani, kwa maana sana na maziwa, ndiyo maana ikaitwa talbina. Inafanana sana na maziwa, fi bayadhiha, katika ule weupe wake, wa riqatiha, na ule wepesi wake, ndiyo maana tunaita talbina. Hii ni tiba ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ukisoma katika sahihi ya Bukhari utakuta imeeleza katika hali ya ufasaha, katika yale ambayo yamefundishwa na Allahu na yale ambayo yamefundishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu wabarik wasallam. Sasa ushaijua talbina ni nini? Maana yake ni mjumuiko wa vitu vinne. Kwa maana tumesema ipatikane vijiko viwili vya unga wa ngano, lakini kadhalika ipatikane glasi ya maji, alafu iwekwe katika jiko, katika moto ambao ni moto hafifu kwa muda wa dakika 5. Kisha uchukue glasi ya maziwa uchanganye ndani yake, na uchukue kijiko kimoja cha asali. Vitu hivi vinne ndio vinazaa kitu kinachoitwa talbina, ambayo ni moja katika dawa maalumu ambayo zimetumika mbele ya Bwana Mtume Muhammad, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatumia naye akafundisha, ili watu waweze kujitibia dhidi ya mashakili na matatizo hatari ambao huenda yangewasibu baadhi ya binadamu. Sasa baada ya kujua hii ndiyo talbina, sasa nini faida za talbina? Hunaka fawaidun litalbina, kuna faida za talbina. Faida zake ni nini hii talbina? Sasa ili baada ya wewe kuiandaa, Ujue faida zake, ujue namna gani unaweza kujinusuru dhidi ya mashakili na maradhi ya aina mbalimbali kwa kutumia talbina ambayo imefundishwa na kiongozi wa umma ambaye si mwingine isipokuwa ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu wabariki wasallam. Na hapa ndipo pale kwenye kauli mbiu yetu tunasema hadiyun nabii dawaun waqtidau bihi shifaun, kwa maana mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni dawa tosha, lakini na wewe kuufata mwongozo alioelekeza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fahamu ni ponyo kutokana na maradhi ambayo yamekuwa yakitusibu. Sasa fawaidu talbina, fawaidu talbina tisihia, tukielezea faida za talbina katika masala mazima ya kiafya. Je, mtu anawezaje kupata shifaa? Anawezaje kupata afya kwa kutumia hii talbina ambayo imefundishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kitu cha kwanza tunaeleza katika hali ya ufasaha. Moja katika vitu ambavyo vinaweza kuondoshwa na kitu kinachoitwa talbina, yani tahfidhu cholesterol, yani cholesterol wataqi linsana min tasallubi sharayin. Cha kwanza kabisa, hii talbina ina uwezo wa kupunguza kiwango cha cholesterol au mafuta yaliyo katika mishipa ya damu au yaliyo katika damu ya mwanadamu. Yani hii talbina ina uwezo wa kupunguza kiwango cha mafuta yaliyo katika mwili wa mwanadamu, hasa katika sehemu maalumu ambazo ni sehemu za mishipa hii ya damu. Basi ina uwezo mkubwa wa kuhakikisha inaondosha madhara yaliyozidi kutokana na kiwango cha mafuta katika mwili wa huyu mwanadamu. Lakini vile vile hii talbina wataqil insana min tasallubi sharayin, ina uwezo mkubwa wa kumlinda mwanadamu kutokana na maradhi ya tasallub sharayin, maradhi ya kutanuka kwa au kusinyaa kwa hii misuli ya huyu mwanadamu, hatimaye ikamletea madhara kadha wa kadha. Talbina ina uwezo wa kuzuia madhara ya kusinyaa kwa misuli ya misuli ambayo yenye kupitisha damu, misuli ambayo lau kama itasinyaa inaweza kuleta balaa kubwa kabisa katika maisha ya mwanadamu huyu ambaye mishipa yake imesinyaa katika hali kama hizo. Talbina ina uwezo mkubwa wa kuondosha hali hizo. Lakini tunasema athbatat dirasatu alalamiya, na zimethibitisha kiufasaha na uhakika darsa za kidunia, yani kwa maana taaluma zilizoendeshwa duniani, failia hububi shair, zimeelezea ufasaha utendaji bora wa mbegu zile za shair za ngano, tena utendaji wenyewe wa hali ya juu, fi taqlili mustawa cholesterol bidami, katika kupunguza kiwango cha mafuta katika damu ya mwanadamu, min khilali iddati amaliyati alhayawiya, jambo ambalo litakalomfanya mwanadamu kuwa katika hali ya afya iliyokuwa bora, kuwa katika hali iliyokuwa nzuri, kuwa katika mustawa ambao unaotakiwa. Hii ni kitu kinachoitwa talbina ambacho kimeelezwa na Bwana Mtume Muhammad, na ambao ni mjumuiko wa vitu vitano, vitu vinne ambavyo kama tulivyoeleza hapo mwanzo kukazaliwa kitu kinachoitwa talbina. Nafikiri unaziona faida zinazoelezwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kiafya kupitia na swala zima la kitu kinachoitwa at-talbina. Hii ni hatua ya kwanza. Lakini hatua ya pili ya talbina, taqi min amradi alqalbi, ina uwezo mkubwa wa kumlinda mwanadamu kutokana na maradhi ya moyo. Wataslubu sharayin tajia, na kadhalika ina uwezo mkubwa wa kumlinda mwanadamu kutokana na kusinyaa kwa mishipa mitatu mikuu ya moyo. Kwa hali hii sasa itamnusuru mwanadamu kutokana na maradhi ya moyo, itamnusuru mwanadamu kutokana na maradhi ambayo yanaweza kusababisha damu kwenda chini ya kiwango, hasa katika ile mishipa mikubwa ambayo inaitoka katika moyo wa huyu mwanadamu. Lakini vile vile talbina ina uwezo mkubwa wa kumlinda mwanadamu kutokana na kitu kinachoitwa adhabhatu sadriya. Dhabhatu sadriya maana yake ni mwanadamu kuhisi maumivu katika kifua chake, lakini itakwenda na kuleta mishale, atasisi kama anachomwa, kama kuna vitu vinamchoma sehemu ya mgongo wake katika sehemu ya nyuma, Lakini itapanda mpaka katika shingo, itakuja mpaka katika sehemu ya bega la kushoto, na itakuja mpaka katika sehemu ya mkono wake na kadhalika kwenda katika sehemu ya mbavu zake. Kuna vitu vinavyoitwa adhabhatu sadri, ambayo hii inatokana na damu kutotembea vizuri, haswa katika ile mishipa mitatu mikuu ya moyo. Hali hii ikamtengenezea mwanadamu kitu kinachoitwa adhabhatu sadriya, kitu ambacho utapotumia talbina kwa hurma ya Allahu tabaraka wa taala itakuwa ni sababu ya wewe kuondokewa na maradhi hayo kwa hurma ya Allah tabaraka wa taala. Lakini vile vile wa a'radu naqsi at-tarwiya, maradhi ya ischemia pia talbina ina uwezo wa kuondosha. Wa ihtishai alqalbi, na maradhi ya heart infection pia ina uwezo mkubwa wa kuondosha talbina. Na haya ni mafundisho yaliyofundishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu wabarik wasallam. Maana tunaposema ihtishau alqalbi, yani heart infection, yani moyo ukawa na matundu au una tundu au ukawa unajaa maji, ni moja katika mambo ambayo yanaweza kuondoshwa kutokana na matumizi yaliyotumia yaliokuwa bora kabisa ya kitu kinachoitwa talbina ambacho kimeelekezwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu wabariki wasallam. Na hizi tafiti zimefanyika na watu wakapata kujua na madaktari wa sasa wakathibitisha yale ambayo yalifundishwa na Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Na hizi ni darsa zilizoendeshwa katika ulimwengu au katika dunia, haswa katika maeneo na dunia ambayo wanaita ndiyo ulimwengu wa kwanza. Lakini tukienda sehemu ya tatu, yuthbitu alilmu alhadith, ilmu za sasa zimethibitisha na kukubali ujudu mawaddati talabu duran fi takhfifi min hiddati aliktiab, ya kwamba katika talbina kuna uwezo mkubwa kabisa wa kumwondoshea mtu madhara ya kuwa ni mtu mwenye kushikwa na huzni kali mara kwa mara. Talbina ina uwezo wa kumwondoshea mwanadamu kwa yule ambaye alosibiwa na huzuni iliyo kali. Talbina kwa mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu wabarik wasallam ina uwezo wa kumwondoshea mwanadamu huzuni ambayo ilikuwa kali. Kwa nini ina uwezo wa kumwondoshea mwanadamu huzuni iliyo kali? Kwa sababu katika talbina kuna maadini maalum ambayo yanapatikana ndani yake, mfano kama vile kalpotassium, maadini ya potassium yanapatikana katika hii talbina, wal magnesium, magnesium nayo inapatikana katika talbina, wa mudadatul aksid wa ghairuha, na aina nyingine za maadini muhimu ambayo yanapatikana katika kitu kinachoitwa talbina ambacho kimeelekezwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam karne ya 7, lakini madaktari wanakiri na kuyakubali hayo katika karne hizi. Inaonyesha ubora wa mafundisho ya Mwenyezi Mungu na ubora wa mafundisho ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabariki wasallam. Lakini pia tunasema wa hadhihi almawad, na hizi mawadi ambazo zinapatikana katika talbina, tajtamiu fi habati shair, kwanza zinapatikana kwa wingi katika zile punje za ngano. Ndio maana tukaona talbina ni vitu vinne: ipatikane vijiko viwili vya ngano, lakini kadhalika ipatikane maji glasi moja, kadhalika ipatikane glasi ya maziwa, na kadhalika kipatikane kijiko kimoja cha asali ya nyuki. Hapa panapatikana kitu kinachoitwa talbina ambacho kinakuwa kimekusanya maadini ya potassium, magnesium na mudadatul aksido wa ghairuha, na maadini mengine na hindi baadhi ya asidi fulani ambazo zina uwezo wa kusaidia katika mwili wa mwanadamu. Lakini hizi zinapatikana kwa wingi katika habatu shair, zile punje za ngano, allati wasafaha nabiyur rahma, ambazo punje hizo amezieleza kwa sifa yake Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabarik wasallam, biannaha tudhhibu bi ba'dhi alhuzni, kwa kuwa punje hizo au ngano kwa namna yake namna ilivyo ina uwezo wa kumwondoshea mwanadamu baadhi ya huzuni ambayo ilogandamana katika sehemu ya moyo wake huyu mwanadamu. Sasa hapa kuna sehemu, jambo la msingi ambalo nataka nikufahamishe wewe ndugu yangu, mahala popote ulipo, uweze kufahamu ubora wa mafundisho ya Mwenyezi Mungu na uweze kuyajua ubora wa maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad, ili tuweze kuyafata, tuweze kupata ponyo, tupate matibabu kwa hurma na utukufu wake Allahu tabaraka wa taala. Ndio maana tukasema hadiyun nabii dawaun waqtidau bihi shifaun, mwongozo wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama ni dawa tosha, na mtu Fata mwongozo alioelekeza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ni ponyo, kwa maanayo utapona kutokana na madhara ya aina ya maradhi ambayo yaliyokusibu. Lakini vile vile tunasema tustakhdamu talbinatu fi ilaji al-iktiabi walhuzni, hutumika talbina vile vile kama ni tiba au kama ni matibabu maalum kwa mtu mwenye matatizo ya maradhi ya huzuni iliyopitiliza. Kwa nini? Lima tahtawihi min mawaddin hammatin, kwa sababu imehifadhi kiwango cha mawadi muhimu mno ambao si mengine isipokuwa ni ansar potassium wal magnesium. Yani ansar hii ya potassium na ansar hii ya magnesium ambazo Allah tabaraka wa taala ameziweka kwa wingi, zinapatikana katika habatu shair, zile punje za ngano ambazo nazo pia zinachanganywa katika kitu kinachoitwa talbina ili iwe ni shifaa kwa hurma na utukufu wake Allahu tabaraka wa taala dhidi ya mashakili ya maradhi ambayo amekuwa yakiwasibu ibn Adama. Bila shaka tunapofuata mwongozo ulioelekezwa na Allah tabaraka wa taala na tukifata maelekezo yaliyoelekezwa na Bwana Mtume Muhammad, bila shaka tutajikuta katika hali ya ponyo, tutajikuta katika hali ya afya, tutajikuta katika hali ambayo iliyokuwa bora kabisa. Lakini tunasema pia hii ambayo inaitwa talbina nayo ina vitamin B. Talbina nayo ina kiwango cha vitamin B, haithu inna ahada musabbabati a'radi al-iktiab huwa ta'akhur fi amaliyati al-physiology. Kwa sababu tunasema maneno haya kwa maana haithu inna ahada al-musabbabat, inna ahada al-musabbabat, hakika moja katika vitu ambavyo vina uwezo wa kusababisha a'radi al-iktiab, mwanadamu kujikuta katika hali ya kuwa na huzuni ya hali ya juu, huwa taakhur fi amaliyati alfiziolojia litawsili nabadati al-a'sab al-kahrubiyya. Na hii inatokana na kuchelewa kutofika mabadiliko ya kiwango cha umeme kinachotakiwa kutembea katika mwili wa mwanadamu, yani kuchelewa kupelekwa kiwango cha umeme katika asab, misuli maalum inayopatikana katika mwili wa mwanadamu. Huwa naqsu vitamin B, ni kule kupungua kwa vitamin B kina uwezo wa kumsababisha mwanadamu kiwango cha umeme kinachotumwa katika mwili wa mwanadamu kitashindwa kwenda katika mustawa na hali yake inayotakiwa, tena katika muda unaotakiwa, jambo ambalo litakalomsababishia huyu mwanadamu atapata kitu kinachoitwa al-iktiab, ndio atakuwa na huzuni wa hali ya juu, atakuwa ni mtu ambaye kuwa katika hali ambayo isiyokuwa sawasawa. Sasa kwa hali hiyo ndio tunasema yansahu maridun au yunsahu maridu al-iktiab بزيادة الكمية الموجودة من بعض المنتجات التي تحتوي على هذا الفيتامين كالشعير. Hali hii sasa inatupelekea kufahamu mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, tunampa nasaha mgonjwa ambaye alosibiwa na maradhi ya iktiab, ana huzuni mara kwa mara, atumie, afanye ziada ya kimiatin mawjuu makhudha, afanye ziada ya kutumia kiwango kikubwa ambacho kinachoweza kutengeneza zile vitamin B ambazo zinaweza kuzalishwa katika mwili wake. Sasa hali hii impelekee mwanadamu atumie sana ngano, hali ambayo itakamfanya mwanadamu kuwa katika mustawa na hali ambayo iliyokuwa nzuri mno. Na haya ni mafundisho ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam karne ya 7, pale Mtume aliposema at-talbinatun mujammatu lilfuad almarid tudhhib bi ba'd alhuzni, kwamba hii talbina inaondosha maradhi yaliyo katika moyo wa mwanadamu, lakini kadhalika inaondosha baadhi ya huzni zilizogandamana katika sehemu ya moyo wa mwanadamu kwa kule kupatikana zile anasir magnesium na anasir inaitwa potassium. Kwa hakika hadiyu nabii sallallahu alayhi wasallam dawaun waqtidau bihi shifaun. Bila shaka utaona sasa huu mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, utaona namna unavyokuwa dawa na utaona namna kutekeleza mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad, namna unavyoweza kuwa matibabu au ponyo, au namna unavyoweza kukuletea afya wewe mwanadamu. Na huu ni ubora wa mafundisho ya Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini kitu cha tatu, kuna mudadatul aksida. Mudadatul aksida maana yake haithu yusaidu itai juraatin mukthifa min hasai talbinati alghaniyat bi mudadati alaksida, kwa maana vitamin A na B. Kwamba moja katika vitu vya msingi hii talbina nayo Allah tabaraka wa taala, mchanganyo huu Mwenyezi Mungu ameujalia kuwa una vitu vinavyoitwa aksida, ambazo aksido manake ni kupatikana kwa vitamin A na vitamin B, zote zinapatikana katika ule mchanganyo ambao wa kitu kinachoitwa talbina, na ambao mchanganyo huu umeelekezwa na Bwana Mtume Muhammad karne ya 7. Madaktari wanakiri na kukubali hayo katika karne hii. Huu ni ubora wa mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni ubora wa maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu wabariki wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu, hii ni katika sehemu muhimu mno. Lakini hii sasa, huyu mwanadamu inatakiwa atumie zile shair, kwa maana punje zile za ngano ambao ndani yake zimehifadhi kiwango kikubwa cha madini haya ambayo tumekuwa tukiyataja, atumie takriban kwa muda wa mwezi mmoja au miezi miwili mutatabiaini inayofuatana. Kitu kingine tunasema al-ahmadul amini. Al-ahmadul aminiya haithu yahtawi ash-sha'iru ala al-hamd al-amini yani turbofotan. Tunaposema al-ahmadul amini manake aminul asidi, ambayo yahtawi shairu ala alhamdi alamini, ambayo ngano nayo inakuwa imehifadhi kiwango kikubwa kabisa cha kitu kinachoitwa aminal acid. Hizi aminal acid kwa maana kwamba kuna kitu maalum ambacho kinachopatikana katika ngano kinachoitwa tryptophan alladhi yusahimu fi takhliqi alhayawi, ambayo inasaidia kumfanya mwanadamu kuwa vizuri kabisa, alihda naqilat alasabi, kwa maana ya kuwa na uwezo wa kuweza kubeba hisia na kadhalika, kubeba taaluma ya hisia, yani kadhalika na kupeleka katika maeneo na sehemu ambazo zinazotakiwa. Lakini litalbina durun ham, hii talbina nayo ni muhimu mno fi muqawamati al-amrad, katika kuhakikisha inastopisha baadhi ya maradhi, walhufadhu ala aghshiyati alkhalawiya, na ina uwezo mkubwa wa kuhifadhi na kulinda zile chembe chembe hai ambazo zinazopatikana katika mwili wa mwanadamu. Wa ibtai amaliyati shaykhukha, na hii talbina lau kama mtu anaitumia vizuri ina uwezo wa kumlinda mwanadamu na kumnusuru mwanadamu asipatwe haraka na maradhi ya uzee. Kwa maana kuumwa sana kwa miguu, inawezekana talbina ikamzuia mwanadamu asiwe na maradhi yale ya uzee, kwa maana kuumwa sana na miguu, kupoteza nuru ya macho, kupoteza usikivu. Katika hali kama hizo, talbina ina uwezo wa kumnusuru mwanadamu asiwe katika hali za namna hiyo. Haya ni mafundisho na maelekezo ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad karne ya 7. Madaktari wanakiri na kuyakubali hayo karne hizi ambazo tupo katika wakati huu. Hii inaonyesha ubora wa mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ubora wa maelekezo aliyotuelekeza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia italbina wa taakhiru huduthi maradhi zuhaimar, vile vile ina uwezo wa kuchelewesha kwa huyu mwanadamu kusibiwa na maradhi ya kensa, walwiqayatu min asirtani. Na talbina vile vile ina uwezo mkubwa wa kumlinda mwanadamu asisibiwe na kupatwa na maradhi ya sirtani au maradhi ya kansa. Hii ni moja katika fawaidu ya kitu kinachoitwa talbina, ambao ni mjumuiko wa vitu vinne vilivyoelezwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, ambavyo vitu hivyo ni kupatikana vijiko viwili vya unga wa ngano, kadhalika ikapatikana glasi ya maji, kadhalika vikawekwa katika jiko la moto, kwa maana kwa kiwango cha nyuzi joto za uchemshaji takriban kwa muda dakika zisizopungua dakika 5. Kisha baadaye je iwekwe maziwa ndani yake na kiwekwe kijiko kimoja cha asali. Kisha baada ya hapo patakuwa pamekamilika kitu kinachoitwa talbina. Baada ya hapo huyu mwanadamu ataanza kuitumia talbina, na kwa hurma ya Allah tabaraka wa taala itakuwa ni sababu ya kumnusuru dhidi ya mashakili na maradhi mbalimbali ambayo yamekuwa yakimsibu huyu mwanadamu. Sasa hapa kuna kitu cha msingi ambacho pia tunataka tukione, na hapa ndipo utaona ubora wa Uislamu, lakini pia utaona ubora wa kuyasoma mafundisho ya Mwenyezi Mungu, utaona ubora wa kuyasoma mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad. Bila shaka baada ya kuyafahamu haya, bila shaka utakuwa abdan shakira, kwa maana ni mja mwenye shukrani ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa vile kukuumba wewe na kukuwekea vitu ambavyo kwavyo lau kama utavitumia katika mustawa na hali yake itakuwa sababu ya kupata ponyo kwa hurma yake Allahu tabaraka wa taala. Sasa katika jambo la msingi na ambapo ni mahala muhimu mno hapa sasa lazima upatazame kwa kina.
Tunasema tahtawi talbinatu ala almelatonin, yani tahtawi atalbinatu ala melatonin at-tabi'i ghairi dar, kwamba hii talbina imehifadhi kitu kinachoitwa melatonin. Tunaposema almelatonin at-tabi'i ghairi dar, ambaye isiokuwa na madhara katika afya na maisha ya mwanadamu. Talbina ina kitu kinachoitwa melatonin, ambayo hii melatonin ambayo ni kiwango cha tabiia, yani cha hali ya kawaida na ambacho hakina madhara katika afya na maisha ya mwanadamu. Lakini tunasema melatonin hormone yufrizu min ghuddati sunburiyati almawjudati fi almukh khalfa alainain. Na tunasema melatonin ni hormone, hii ni hormones maalum yufrizu fi alghuddati sumburiyati almawjudati fi almukh khalfa alainain. Hizi hormones huwa zinatolewa au zinatengenezwa katika sehemu inaitwa sumburia, ambayo hii inapatikana almawjudat fil mukhi, inapatikana katika ubongo wa mwanadamu, lakini khalfa alainain, nyuma kidogo ya macho ya huyu mwanadamu. Hapa twende vizuri tuweze kuelewana kwa ufasaha, ili tuone kilichohifadhika katika talbina, tuone maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad, ili tuweze kujitibia maradhi na madhara mbalimbali ambayo huenda angetusibu, lakini kwa kufuata maelezo ya Bwana Mtume Muhammad bila shaka tunapata ponyo na matibabu ya kutosha, na anfusi zetu, nafsi zetu zitakuwa katika hali ya afya yenye kutosheleza. Tunasema hii melatonin hormone ni hormones maalum yufrazu min ghuddati sumburiyati almawjudatin fil mukhi, ni kwamba hizi zinatengenezwa hizi hormones katika sehemu maalum inaitwa sumburia. Hii sehemu inapatikana katika ubongo wa mwanadamu, lakini inakuwa khalfa alainain, nyuma kidogo ya macho ya huyu mwanadamu, ndio kunapatikana kitu kinachoitwa sumburia, kwa maana ndipo mahala panapozalishwa hormones zinazoitwa melatonin, ambazo hizi zina kazi ya muhimu mno, ambayo tunasema ahamiyatuhu, na ule umuhimu wa hizi melatonin, umuhimu wake ni nini? Cha kwanza, una umuhimu wa aina kadha wa kadha, una umuhimu wa aina sita, lakini kadhalika vile vile una ubora wake wa hali ya juu katika maisha ya huyu mwanadamu. Umuhimu wake ni nini? Sehemu ya kwanza tunasema alwiqayatu min amradhi alqalb, kwa kuwa talbina ina kitu kinachoitwa melatonin, yani ni homoni muhimu hii ambayo inapatikana katika ubongo wa mwanadamu. Kazi yake kwanza, alwiqayatu min amradhi alqalbi, hormones hii ina uwezo wa kumlinda mwanadamu kutokana na maradhi ya moyo. Yani ukiona mwanadamu anakuwa vizuri, hana maradhi ya moyo yanayomsibu, maana yake melatonin au melatonin inakuwa imefanya kazi zake, na ambayo inapatikana kwa wingi katika kitu kinachoitwa talbina, mjumuiko ambao aliofundisha Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Lakini faida nyingine, wa khafdhu nisbatu cholesterol fi dam, na kupunguza wa khafdhu nisbati cholesterol fi dam, na vile kupunguza kiwango cha cholesterol au mafuta katika damu ya huyu mwanadamu. Hii tunayoitwa talbina ambayo ilielekezwa na Bwana Mtume Muhammad, kwa atakayeitumia bila shaka itakwenda kupunguza kiwango cha mafuta katika damu, hali ambayo itakayomnusuru mwanadamu na presha, hali ambayo itakayomnusuru mwanadamu na maradhi ya sukari, hali ambayo itakayomfanya mwanadamu kuwa katika hali ya afya iliyokuwa bora kabisa. Haya yanapatikana katika kitu kinachoitwa talbina ambayo Bwana Mtume Muhammad karne ya 7 anatufundisha sisi Waislamu. Madaktari wanakiri na kuyakubali mafundisho ya Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad katika karne hizi ambazo sasa tulizokuwa nazo. Kitu cha tatu, cha pili tunasema yaamalu ala khafdhi dhaghti dam. Hii melatonin ambayo ni hormones muhimu inayopatikana katika ubongo wa mwanadamu, lakini nyuma ya macho ya huyu mwanadamu, bila shaka ina kazi nyingine ya msingi ambayo ni kuhakikisha inamlinda mwanadamu kutokana na maradhi ya shinikizo la damu. Yaani kwa mtu ambaye atakayetumia talbina, haswa akaitumia katika hali ya maelekezo aliyoelekezwa na Mwenyezi Mungu na maelekezo aliyoelekeza Bwana Mtume Muhammad, itamnusuru mwanadamu kutokana na maradhi ya shinikizo la damu. Na haya yamethibitishwa na baadhi ya madaktari ambao wamefanya tafiti zao katika karne hizi, mambo ambayo yaliyoelekezwa na kiongozi wetu wa umma ambaye si mwingine isipokuwa ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabariki wasallam. Lakini Kitu cha tatu, yaamalu ala alwiqayati min maradhi shalal arriash inda alkibar. Vile vile kwa kuwa hii talbina ina kitu kinachoitwa melatonin au melatonin, ambayo ni hormones muhimu hizi katika mwili wa huyu mwanadamu, ina uwezo vile vile wa kumlinda mwanadamu kutokana na maradhi ya shalal, maradhi ya kuparalyze au kupoteza sehemu za viungo vyake. Melatonin ambazo zinapatikana kwa wingi katika kitu kinachoitwa talbina ambacho kimefundishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ina uwezo mkubwa wa kumlinda na kumnusuru mwanadamu kutokana na maradhi ya shalal, maradhi ya kuparalyze, maradhi ya kupoteza sehemu za viungo vyake mwanadamu, maradhi ya kukosa hisia katika sehemu za viungo vyake. Melatonin au hormones hii muhimu ambayo inapatikana katika mwili wa mwanadamu, nyuma ya ubongo wa mwanadamu, yani katika ubongo wa mwanadamu, lakini nyuma ya macho ya mwanadamu, ambayo inapatikana kwa wingi katika kitu kinachoitwa talbina, ina uwezo wa kumnusuru mwanadamu na maradhi ya kuparalyze. Lakini sio hilo tu, lakini riash inda alkibar, na vile vile kupoteza nguvu kwa watu wazima. Talbina ina uwezo wa kumfanya mtu mzima mwenye umri mkubwa awe katika hali ya hari na nguvu zake, kwa maana awe ana nguvu vizuri, awe yuko vizuri, afya yake iko safi, awe katika hali na mustawa ambao ulikuwa mzuri. Talbina ina uwezo wa kufanya kazi hiyo. Huu ni ubora wa mafundisho ya Allah tabaraka wa taala, na ni ubora wa maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kitu chingine ambacho kinachopatikana katika faida ya kitu kinachoitwa talbina, ambayo talbina ni moja katika ilaji au tiba zilizoelekezwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yazidu melatonin min manaati aljismi, yani melatonin ambayo inapatikana katika hii talbina ina uwezo mkubwa wa kuzidisha kiwango cha manaati aljismi, yani zile chembe chembe kinga katika mwili wa mwanadamu. Yani melatonin au melatonin ambayo ni hormones muhimu zinazopatikana katika ubongo wa mwanadamu, nyuma ya macho ya huyu mwanadamu, ina uwezo vile vile mkubwa wa kuhakikisha inatengeneza zile manaati aljismi, kinga katika mwili wa huyu mwanadamu, kwa yule ambaye atakayetumia kitu kinachoitwa talbina ambacho kimeelekezwa na Mwenyezi Mungu, lakini kadhalika kikaelekezwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu wabariki wasallam. Lakini kadhalika yaamalu ala taakhiri a'radhi shaykhuka, ya kwamba hii talbina ina uwezo mkubwa wa kutaakharisha, kuchelewesha kwa yule ambaye mwenye maradhi ya uzee. Kwa maana mtu akawa anaumwa miguu, anapoteza nuru ya macho, anapoteza usikivu wake. Talbina ina uwezo wa kwenda kuzuia hali za namna hiyo, mwanadamu akawa katika mustawa ambao ulikuwa bora na mustawa ambao ulikuwa mzuri kabisa. Msema at-talbina yaamalu ala taakhiri a'radi shaykhuka, kwamba talbina ina uwezo mkubwa wa kumfanya na kumzuia mwanadamu asipatwe na yale maradhi ya uzee kwa haraka. Ndipo hapo tunasema hadiyu nabii dawaun waqtidau bihi shifaun, mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni dawa, lakini kadhalika vile vile kuutekeleza mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ni ponyo au ni matibabu. Na haya ndivyo hasa yanavyokuwa katika mafundisho ya Allahu tabaraka wa taala. Lakini kitu chengine, umuhimu wa talbina, lahu durun hamun fi tanzimi an-naumi wal yaqdha, kwamba hii talbina mtu anapoitumia ina uwezo mkubwa kabisa wa kupangilia usingizi uliokuwa bora na kuwa na namna mtu anavyoweza kuamka katika hali iliyokuwa nzuri. Kwa atakayetumia talbina atanakisha atapata usingizi mzuri, lakini pia pamoja na kupata usingizi uliokuwa mzuri, anayetumia talbina afahamu ya kwamba wakati anapoamka atajisikia katika hali iliyokuwa bora, hataona uchovu wakati wa kuamka kutoka katika usingizi wake. Talbina imefundishwa na Bwana Mtume Muhammad, watu na madaktari mabingwa kabisa wanakiri na kuyakubali hayo mafundisho yaliyoelezwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama karne ya 7, lakini karne ya 20 na 21 ndipo wanadamu wanakuja kukiri na kuyakubali hayo. Hii inaonyesha ubora wa mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu wabariki wasallam. Hii ni talbina. Lakini vile vile talbina tualiju talbina irtifau sukari wa dhaght. Talbina pia ina uwezo wa kupangilia kiwango cha sukari katika mwili wa mwanadamu Na kudhibiti vile vile kiwango cha sukari katika mwili wa mwanadamu. Talbina ina uwezo mkubwa wa kupangilia kiwango cha sukari katika mwili wa mwanadamu, lakini pia talbina ina uwezo mkubwa wa kudhibiti kiwango cha sukari katika mwili wa mwanadamu. Yaani wewe unapotumia talbina hauna haja ya kutumia insulin. Hauna haja ya kutumia insulin. Unapokuwa unatumia talbina ni tosha kabisa kuhakikisha inapangilia utaratibu wa sukari iliyo katika mwili wako na kuidhibiti ile sukari isiweze kuleta madhara katika afya na maisha yako. Hii ni talbina ambayo imefundishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu wabariki wasallam. Lakini at-talbina tutaamalu kamulayyanin wa muhdi'u lilqulun. Lakini vile vile talbina inatumika kamulayani, kama vile ni yenye kulainisha digestion system, yani uwezekano wa kumeng'enya chakula katika hali iliyokuwa bora, wa muhdi lilqulun, na kadhalika talbina ina uwezo wa kuhakikisha inaufanya utumbo mdogo ukawa katika hali iliyokuwa bora. Hii ni talbina ambayo imeelezwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bila shaka hatuna budi kusema hadiyun nabiyyu dawaun waqtida'u bihi shifaun, muongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni dawa tosha, na wewe kuufata muongozo alioeleza Bwana Mtume Muhammad ni ponyo au ni matibabu yaliyokuwa madhubuti kabisa, na haya ni mafundisho ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini waakadati albuhuthu alalamiya ahamiyatu shair, na zimeelezea tafiti za kidunia zimeelezea umuhimu wa ngano, wa talbina, na zikaelezea umuhimu wa hii talbina, zikasema fi taqlili alisabat bisirtani alqulun, ya kwamba kwa mtu ambaye anayetumia talbina basi ana uhakika mkubwa kabisa kuhakikisha kwamba anaepukana na maradhi ya kansa ya utumbo mdogo. Yani kwa yoyote yule ambaye anayetumia talbina afahamu anajihakikishia kuepukwa na maradhi ya kansa katika utumbo mdogo. Haya ni mafundisho ya Mwenyezi Mungu na maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu wabariki wasallam. Madaktari bingwa wanakiri na kuyakubali hayo katika karne hii. Bila shaka ni ubora wa dini ya Kiislam, ni ubora wa mafundisho ya Kiislam, ni ubora wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu wabariki wasallam. Lakini wa akhiran, na mwisho kabisa, mahala ambapo ninamalizia mada yangu, nataka nikuulize wewe ndugu yangu ambaye kwa sasa umejifunza vitu muhimu kupitia hii talbina, kupitia maneno ya Bwana Mtume Muhammad na kutazama baadhi ya madaktari waliobingwa ambao wamekiri na kuyakubali haya mafundisho ya Mwenyezi Mungu na maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu wabariki wasallam. Nataka nikuulize takriban maswali manne, na nataka nawe hakika ujitahidi upate majibu katika maswali haya manne ambayo ninayekuuliza, alafu bila shaka uanze kufuatilia yale maelekezo ya Mwenyezi Mungu na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tunasema swali la kwanza ambalo nakuuliza ndugu yangu, baada ya kuwa umejifunza na kuijua talbina ni nini, na kujua talbina inaweza kusaidia juu ya mambo gani, na kujua talbina namna gani unaweza ukaitumia, hakadha na kuuliza maswali manne ambayo ni muhimu, na ndiyo nitakuacha nayo maswali haya na wewe uyafanyie kazi ili tuone hadiyun nabii shifaun, hadiyun nabii sallallahu alayhi wasallam dawaun waqtidau bihi shifaun, ya kwamba mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad ni dawa tosha, lakini kadhalika na wewe kutekeleza mafundisho na maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad ni ponyo. Unajihakikishia afya, unajihakikishia kunusurika kutokana na maradhi, unajihakikishia ubora wa afya yako. Sasa haya maswali yanakuja kama ifuatavyo: alam ya'ni lilladhina amanu an yaudu litibbi nabawi, hivi nyinyi ambao mlomuamini Mwenyezi Mungu mkamuamini Bwana Mtume Muhammad, baada ya kuyafahamu haya yaliyofundishwa na Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu wabariki wasallam, bado mtachelewa nyinyi kurejea tena katika yale matibabu yaliyoelekezwa na Bwana Mtume Muhammad? Mtachelewa nyinyi? Hili ni swali la kwanza. Mtachelewa nyinyi kukimbilia katika mafundisho yaliyoeleza Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad? Bado mnachelewa, mnasubiri nini? Hili ni swali la kwanza. Nyinyi nakwambieni, mnachelewa nini?
Baada ya kuyajua haya ambayo yamefundishwa na Bwana Mtume Muhammad na kadhalika, madaktari bingwa wakayaeleza hayo, madaktari bingwa wakayakubali hayo, tafiti zinakiri na kukubali mafundisho yaliyoelezwa na Mwenyezi Mungu na mafundisho yaliyoelezwa na Bwana Mtume Muhammad. Nini kinachokufanya wewe muumini, Muislam, muumini, nini kinachokufanya unachelewa wewe kurejea katika matibabu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Swali langu la kwanza, lifanyie kazi mahala ulipo. Swali la pili, hal alimta alana anna talbinata kulluha fawaidun? Hivi sasa hivi ushafahamu wewe hapo ulipo ya kwamba talbina yote kwa namna yake, namna ilivyo, yote ina faida? Ushafahamu wewe? Walaisa laha adrar, lakini ufahamu pia haina madhara. Ushajua wewe kama talbina ina faida na haina madhara, kwa maana haina side effect, ndiyo maana yake. Sasa ushajua wewe kitu hicho. Kama umejua, tunarudi katika swali la kwanza, nini kinachokuzuia wewe kurejea haraka katika matibabu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Swali la tatu, hal raaita ilajan anfa'u min hadha alilaj? Je, ushawahi kuona wewe matibabu yaliokuwa bora zaidi kuliko matibabu haya ya Bwana Mtume? Na kuuliza swali, narejea katika swali la kwanza, nini kinachokufanya wewe usirejee haraka katika matibabu yaliyoelezwa na Mwenyezi Mungu na matibabu yaliyoelezwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Talbina. Lakini swali la nne, na ndilo ambalo nakusudia nifungie mada yangu, hal alimta dawaa arkhas min hadha dawai? Je, hivi hapo ulipo wewe ndugu yangu muumini, umeshafahamu dawa iliyokuwa rahisi zaidi na yenye manufaa makubwa kuliko dawa hii? Hal alimta dawaa arkhas min hadha dawa? Hivi wewe ushajua dawa ambayo ilikuwa rahisi na yenye manufaa makubwa kuliko dawa hii? Ushajua hivyo wewe? Baada ya kuyajua haya, limadha ta'ni, kwa nini sasa unachelewa wewe uliomuamini Mwenyezi Mungu ukamamini Bwana Mtume Muhammad kurejea katika matibabu yaliyoelekezwa na Bwana Mtume Muhammad, ambayo matibabu ya Bwana Mtume Muhammad hayana side effect, ni matibabu ambayo yalikuwa sawasawa katika afya, ni matibabu yenye nusra kwako na kadhalika, hayana mushkil kwa mtumiaji na wala hayana madhara kwa mtumiaji katika hali kama hizo. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hii ni talbina, ni moja kati ya mafundisho mengi kuhusu matibabu yaliyoelekezwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na haya utayapata katika vitabu mbalimbali, lakini kwa leo katika hali ya kuelekeza ndugu yangu utayapata katika kitabu kinachoitwa Tibbul Badil. Kitabu hiki kilichoandikwa na mwanachuoni Dr. Ahmadu Mustafa Mutawal, kakiandika kwa ufasaha kabisa, na utakwenda katika ukurasa wa 250 ukurasa wa 251, hapo utapata masomo hayo kwa ufasaha wake. Na mimi nimekuwa nikigusagusa tu katika baadhi ya mambo ili watu tuweze kujitibia sisi wenyewe kwa mujibu wa mafundisho ya Mwenyezi Mungu na kwa mujibu wa maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, nimewahi kupata mialiko katika nchi nyingi tofauti tofauti na baadhi ya Waislamu ambao wameishi katika baadhi ya nchi tofauti tofauti kwa lengo ya kuyaelezea haya mafundisho ya Mwenyezi Mungu na kwa lengo ya kueleza maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad. Nimekutana na iddatu yani madaktari wengi kabisa, tumefanya nao vikao, tumefanya nao semina mbalimbali. Wallahi wanakiri na wanakubali uhakika na uhalisia wa yale yaliyoelekezwa na yaliyofundishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu wabariki wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu, ama mimi katika siku hii ya leo naomba niishie hapa. Jitahidi sana darsa hili lifuatilie kwa ufasaha na kwa umakini mno, lakini hakikisha unalitekeleza kwa vitendo, kwa hurma ya Allah tabaraka wa taala. Utaweza kujitibu mahala ulipo, utaitibu familia yako, utaweza kujinusuru kwa hurma yake Allah tabaraka wa taala. Lakini haya ndiyo mafundisho ya Mwenyezi Mungu na haya ndiyo maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nimewahi kupigiwa simu na mtu mmoja ambaye yeye yupo katika ardhi ya Beirut. Amefuata utaratibu huu ambao tumekuwa tukiueleza kuhusu talbina. Mtu huyu alikuwa na maradhi katika kalbi, moyo wake, yani heart infection, yani moyo wake ulikuwa na majeraha, una tobo, una tundu moyo wake.
Akatumia utaratibu huu mpaka sasa tunavyozungumza, ndugu zangu, ni kwamba huyu mtu yuko safi, yuko vizuri, anaendelea na ishtighali zake katika mustawa ambao ulikuwa safi kabisa. Kwa hiyo mahala ulipo tunakwambia hadiyu nabii sallallahu alaihi wasallam dawaun waqtidau bihi shifaun. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.